Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Ya, bado tunadaiwa na hayati. Alisema anataka siku moja kuiona Simba inaleta kikombe cha Afrika hapa nyumbani. Bado hatujatimiza hilo, kwa hiyo bado tuna deni na ni lazima iwe kizazi chetu, iwe kizazi kinachokuja, iwe kizazi baada ya kizazi kinachokuja, ni lazima Simba tutimize hilo. Tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana, wachezaji, viongozi pamoja na mwekezaji kuhakikisha kwamba deni hilo tunalitimiza. Tunapambana kuhakikisha kwamba azma ambayo hayati aliiweka dhidi yetu tunaitimiza, na malengo yetu ni siku moja kuleta kikombe cha Afrika hapa Tanzania, iwe kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa Afrika. Na kwa mwenendo ambao tunaenda nao, tunaamini kabisa Anwar Binde, siku moja isiyokuwa na jina, lengo litatimia.
Na vipi wachezaji wao wanalibebaje hilo? Kwa sababu siku ambayo anasema hivyo na alikabidhi kombe kwa Captain John Bocco, wao kama Bocco anasemaje kuhusu hilo na hiyo ahadi?
Ya, na uzuri ni kwamba wachezaji wengi ambao tuko nao hivi sasa, wengi wao walisikia hiyo tamko la Mheshimiwa Rais wakati huo. Kwa hiyo wote bado wanafahamu hilo deni, lakini ni moja kati ya moto wa klabu. Hata mgeni akija tunamwambia tuna hilo deni, na kama nakumbuka mara mwisho wakati Rais wa heshima Dr. Mohamed Dewji ameenda kutembelea kambi, alisema kabisa, lengo langu ni kuiona Simba inachukua kikombe cha Afrika siku moja, ndipo nafsi yangu itatulia na itakaa pembeni. Kwa hiyo hata wachezaji wake pia wanafahamu kwamba hii klabu ambayo tunaitumikia ina lengo la kuchukua ubingwa wa Afrika siku moja.
Na kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, vipi kikosi kinaendeleaje na kempu inaendeleaje mpaka sasa?
Ya, kikosi kinaendelea vizuri na kempu inaendelea vizuri, na tunataraji kuondoka usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa maana ya alfajiri ya Ijumaa tunaondoka hapa Dar es Salaam kupitia Ethiopia na tunafika Benin majira ya saa 5 asubuhi hivi kwa siku ya Ijumaa. Tunaondoka na idadi ya wachezaji 24 pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo wanasimba watambue hivyo kwamba timu yao inaondoka usiku huu kuelekea Benin.
Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akitupasha juu ya dhamira na nia na kuishi katika kauli ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na hivi sasa Simba ndio wawakilishi pekee waliosalia katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ama katika michuano hii ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Anwar Binde, nikianza kwako juu ya kauli hii ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, ukitazama hivi sasa wekundu wa Msimbazi ndio wanaongoza kundi D wakiwa na ASEC Mimosas, wakiwa na RS Berkane, bila kusahau Gendarmerie. Lakini pamoja na yote, katika misimu karibu minne sasa Simba wanashiriki michuano hii ya kimataifa na katika kupambana kwao kote wanaishia hatua ya robo fainali.
Yaani kauli ambayo inaishi na naamini siku ambayo Simba watafanikiwa kubeba kikombe chochote cha Afrika ndo siku ambayo watashusha pumzi kwamba kile ambacho hayati John Pombe Magufuli alikiomba na alikuwa anawish kitokee kimetimia.
Ndio.
Lakini kwa hali ilivyo sasa unaona kabisa kwa upande wa Simba kundi waliopo wana chansi zote za kuweza kuelekea katika robo fainali, na hapo ndipo ambapo mara nyingi imekuwa Simba wakikwaa kisiki na kuishia hapo. Kwa hiyo kwa uzoefu walionao mpaka sasa, naamini wakifika eneo hilo wanaweza kuchanga karata vizuri na kujua kitu gani ambacho kinawakwamisha na kitu gani kifanyike waweze kutoka katika raundi ya robo fainali na kuelekea nusu fainali mpaka fainali, kwa sababu ukishamaliza robo fainali maana yake una stage mbili tu kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo kwa uzoefu walionao mpaka sasa Na kwa fitna za soka za Kiafrika zilivyo, kwa watu ambao waliokuwa nao kwa miaka yote hii minne, naamini funguo ya kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, kama watavuka katika stage ya makundi, wanaweza wakaipata msimu huu.
Na hii kauli pia wadau wa michezo tunaikumbuka na pia tunaishi nayo na pia tunaichukua, si kwa Simba tu, pamoja na vilabu vyote ambavyo vinapata fursa ya kutuwakilisha katika michuano hii ya kimataifa, lazima waichukue waishi nayo, pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwapa mzigo huo vilabu vyote ambavyo vinapata fursa ya kushiriki michuano hiyo. Lakini kwa upande wa Simba hivi sasa ndio wamesalia katika michuano hii. Pamoja na yote.